Yes, ndugu msikilizaji na mtazamaji ambao unazidi kufuatilia kupitia chaneli ya Adevitu Online Media wana, leo tumekuja na taarifa kemkem mbashara kuhusiana na maeneo haya ya Morogoro. Bwana ripota wetu amefika katika maeneo ya Morogoro, hasa katika chuo kikuu cha SUA campus ya Solmon Mahlangu, akaangazia kuhusiana na mvua hizi zinazonyesha katika miezi ya wa kwanza. Bwana ni katika njia ile ambayo wanafunzi wa Solmon Mahlangu wanapita kuelekea chuoni. Mvua zimekuwa zikiharibu miundombinu ya barabara, lakini pia kunako watu ambao wanaishi katika maeneo ambayo mvua ikinyesha maji yanatuama. Bwana, katika siku ya kuamkia leo tarehe ya ile tarehe ya kuamkia usiku wa leo ya tarehe 10 bwana na tarehe 11 mwezi wa kwanza 2024, mvua zimekuwa zikiwasumbua sana, na taarifa ambazo zipo ni kwamba kando kando mwa barabara kwa upande wa juu kuna mto ambao mvua zikinyesha unatema maji, na kuna bwawa la Mindu kule juu ambapo mvua zikinyesha unatema maji, na kiukweli mvua zinazidi kuharibu makazi ya watu, lakini pia zinaharibu miundo mbinu. Lakini hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanazidi kutokea katika dunia hii, nchini hii, na kutuhatarisha na kutupatia tahadhari kwamba mvua zinapokuwa zikinyesha, lakini pia tunatakiwa tufanye kitu, tuwe tunajiandaa kwa wakati wote, maana lolote linaweza likatokea. Na taarifa nyingine ambazo zipo bwana ni kwamba katika hii mvua ambayo imenyesha kuna watu wamepata jeraha, lakini pia watu wamepoteza vyombo vyao vya usafiri, vyombo vyao vya nyumbani, vyombo vyao vya electronics. Lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba walilala, lakini usiku wa saa 8 usiku mtu alikuwa anajikuta yupo ndani ya maji anaelea. Kwa hiyo ni habari ambazo kikweli zinatuzidi kututahadharisha kwa mambo ambayo yanatokea. Bwana, hii ni Adevitu TV na hizo ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, tukaona sisi tupo kwa ajili ya kuhabarisha na kuelimisha kuhusiana na mambo kama hayo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kama hujaweza kusubscribe, unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata taarifa hizi mbashara kutoka katika chombo hichi cha Adevitu TV Online Media YouTube. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia.